Ile kazi mlinipatia kama kiongozi wa taifa letu la Kenya is a responsibility I take very seriously. Na ndio sababu I have a report card ya kuwaeleza mahali hiyo kazi imefika, na bado niko na miaka 2 ya kunyorosha mpaka ikae sawa sawa. Alafu maneno ya siasa tutakuja kusema wakati yake. Unajua kuna watu wanatangatanga barabarani wakiongea, ni kwa sababu hawana kazi. Mimi niko na kazi ya kufanya, so waendelee kuongea, wacha mimi nifanye kazi ile mlinipatia. Pale mbele tutaketi chini, nyinyi mtaona report card ya kila mtu, ama namna gani? Neguo? Eh. Nasikizeni watu wa Murang'a, mimi kuwa rais ni kwa kura zenu, ama si ndio? Ama namna gani? Si ni kwa kura zenu? Kwa sababu hiyo ndio mnaketi hapa niwaeleze kura yenu mlinipatia nimeifanyia nini? What have I done with it? Na kuna watu wanajidanganya ati mimi ati nitawachana na watu wa Murang'a. Those people wanaota ndoto ya mchana. Sasa mimi nataka niwaulize, watu walinipatia kura mpaka nikakuwa rais, nitawachana na wao kwa sababu gani? Ama namna gani, my friends? Na nyinyi, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Murang'a, si mlinipatia hii kazi ama namna gani? Na mnataka kujua hii kazi mlinipatia nimefanya imefika wapi? Si hapo ndio kipimo iko? Nikipita hiyo mtihani, si tunaendelea mbele ama namna gani? Tuko pamoja? Nasikizeni, mimi nimechaguliwa, mimi nimekuwa mbunge mara tatu, so mtihani ya maendeleo mimi siwezi anguka. Pengine mtihani ingine, mtihani ya maendeleo I cannot. Kama kuna mtu akuja aseme ajenda yake ni gani, mpango yake ni gani, atuambie sera yake, si ndio? Ile tumefanya kwa kilimo, mahali tumefikisha, ni nini anaweza kufanya bora zaidi kuliko vile tumefanya, na ni kwa sababu gani hawajafanya siku walikuwa na nafasi? Watueleze mambo hii ya ajira ya vijana ya housing haikufanyika miaka hii.